Katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Willibrod Slaa ametoa rai ya wazi kwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kujitafakari na kuachia nafasi ya uongozi ili kutoa nafasi kwa kizazi kipya cha viongozi kama Tundu Antipas Lissu. Narudia tena. Katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Willibrod Slaa ametoa rai ya wazi kwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kujitafakari na kuachia nafasi ya uongozi ili kutoa nafasi kwa kizazi kipya cha viongozi kama Tundu Antipas Lissu. Dr. Slaa ametoa maoni hayo akizungumzia medani za kisiasa za sasa, akisisitiza kuwa nyakati zimebadilika na zinahitaji mbinu mpya na viongozi wapya wenye uwezo wa kukabiliana na serikali ya CCM kwa ujasiri na ukali wa hoja. Kila mtu anatakiwa katika mapambano kwa wakati fulani. Leo si wakati wa Mbowe. Miaka 30 ya uongozi wake imemaliza mchango wake mkubwa, lakini sasa taifa linahitaji watu tofauti kama Lissu na Heche ambao hawamung'unyi maneno, amesema Dr. Slaa katika mazungumzo yake ya hivi karibuni. Akifafanua zaidi, Dr. Slaa amesema kuwa mbinu za kisiasa zilizofanikiwa chini ya uongozi wa Mbowe hapo awali zimepitwa na wakati. Hii ni kutokana na mabadiliko makubwa katika mfumo wa siasa na ujasiri unaohitajika leo kukabiliana na utawala wa CCM. Dr. Slaa amesisitiza kuwa Tanzania ya sasa inahitaji viongozi wenye msimamo mkali na wa moja kwa moja dhidi ya CCM. Mbowe ni mtu wa kucompromise, lakini leo hatuhitaji compromise. Tunahitaji viongozi wa aina ya Lissu na Heche ambao wanaweza kuikemea CCM kwa lugha kali lakini si ya matusi, amesema. Kwa mujibu wa Dr. Willibrod Peter Slaa, hotuba za Mbowe za hivi karibuni hazijawahi kuikemea serikali kwa namna ambayo inawapa wananchi ujasiri wa kusimama dhidi ya CCM. Mbowe amefanya kazi kubwa kama Musa alivyowatoa Waisraeli utumwani, lakini kama Musa hakuingiza watu wake Kanaani, Mbowe pia anapaswa kukubali kazi hiyo iendelee na kizazi kipya cha viongozi, amesema Dr. Willibrod Peter Slaa. Dr. Slaa ametoa onyo kali kuwa kwa mtindo wa sasa wa uongozi wa Mbowe, CCM itabaki madarakani hadi mwaka 2050. Tanzania inahitaji viongozi wapya wenye silaha mpya za kisiasa. Mbowe hana uwezo wa kumwondoa Rais Samia madarakani. Tukimung'unya maneno tutapoteza taifa zima, amesema Dr. Willibrod Peter Slaa. Lakini pia Dr. Slaa alikumbushia mabadiliko ya uongozi ndani ya Chadema yaliyofanikisha kupatikana kwa damu mpya katika nyakati tofauti, akiwataja viongozi waliokubali kuachia nafasi zao kama Mzee Edwin Mtei na Bobu Nyanga Makani. Mzee Mtei alijitoa kwa hiari baada ya kulima shamba la Chadema. Mbowe naye anapaswa kufuata mfano huo kwa kuachia nafasi kwa kizazi kipya, amesema Dr. Willibrod Peter Slaa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo muda huu katika meza yetu ya habari tumekuwa nayo, na kama ilivyo kazi yetu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tunakulisha habari ili kusudi uweze kupata kufahamu na kujua mapya yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Ndivyo hivyo tumefanya katika habari hii ya Dr. Willibrod Peter Slaa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema enzi hizo. Yeye ameibuka na kuzungumza mambo kadha wa kadha kama ambavyo umepata nafasi ya kusikiliza ama kumsikiliza.
Lakini pia nikukumbusha kwamba kwa sasa nchini Tanzania ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kunalo fukuto kubwa na zito, ama vuguvugu ni kubwa na zito sana kuhusiana na nafasi ya uwenyekiti wa taifa ndani ya chama hicho. Mijadala inazidi kuwa mikubwa na mizito sana kila kukicha. Kila mmoja anazungumza la kwake, mwingine anazungumza hivi na mwingine anazungumza vile. Tumepata nafasi ama wasaa wa kuwasikiliza miamba wawili ambao ndio wapo katika kinyang'anyiro cha nafasi hiyo ya uwenyekiti taifa ndani ya chama hicho, ambao ni Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe. Kila mmoja kwa nafasi yake amezungumza kadri anavyoweza, ametengeneza hoja zake kadri anavyoweza. Tundu Antipas Lissu amekuwa akizungumza na kujibu hoja za mwenyekiti wake ambaye anagombea naye katika nafasi hiyo ya uwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, na amekuwa akizungumza bila kupepesa macho, amekuwa akinyooka bila kupepesa macho. Lakini pia vile vile kwa upande wa Freeman Aikaeli Mbowe, naye pia amekuwa akizungumza hoja zake na kumjibu Tundu Antipas Lissu kwa kadri anavyoweza. Lakini katika maoni ya wananchi katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, inaonesha ya kwamba watu wengi wanamhitaji sana Tundu Antipas Lissu, ama umma unamhitaji Tundu Antipas Lissu kwa ukubwa wa hali ya juu sana, huku wengi wao wakitamani Tundu Antipas Lissu aweze kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wanaharakati mbalimbali wamekuwa wakijitokeza na kutoa hoja zao na kuzungumza masuala kadha wa kadha kuhusiana na Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe. Wengi wao wamekuwa wakimtaka Freeman Aikaeli Mbowe aweze kujiondoa katika nafasi hiyo na akae pembeni, awaachie vijana wake waweze kutumia damu mpya kukiongoza chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, baada ya yeye Mbowe kukiongoza chama hicho kwa takriban miaka 20, huku wakisema ya kwamba katika miaka hiyo 20 Mbowe amejitahidi kwa kiasi chake, lakini kitu ambacho wao wanahitaji kuona ni kwamba chama cha Chadema kimefikia malengo ya kuinyakua dola na kuitawala dola ili kusudi waweze kuishikilia serikali na kuongoza nchi. Ndicho ambacho wengi wamekuwa wakikihitaji. Sasa katika hoja za wengi kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe katika miaka yake 20 bado hajaweza kuwa na mbinu ya kuweza kuiondoa CCM katika madaraka na kuiweka Chadema, hivyo awaachie wengine, hasa Tundu Antipas Lissu, ili kusudi aweze kuiweka Chadema katika madaraka. Hayo ndiyo ambayo yamekuwa yakiendelea. Mimi sina la ziada, naomba tu nikwambia kwamba nimefikia mwisho na huu ndo mwisho wa habari hii. Je, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.